Nilienda kuhubiri Kirumba siku moja kutoka kanisani nilipo pale Mwanza. Nimekwenda kuhubiri nikarudi. Nilipotoka kanisani nikamwambia kijana wangu mmoja anaitwa Emma, nikamwambia bwana, mkitoka kanisani chukua ufunguo upeleke kwa mtu fulani. Nitazikuta kule na mtu huyo alikuwa ni wa kanisani. Wakati wanaomba, yule mtu akaondoka ibadani kabla maombi hayajaisha. Emma alipoondoka hakumkuta kwake, akapeleka funguo sehemu nyingine. Sasa mimi nikatoka Kirumba, nimefika saa 3 nyumbani. Na mke wangu alikuwa amesafiri kwenda kuwasalimia mama yake kule Serengeti. Sasa mimi nimekaa, nikafika pale, nikakuta mlango umefungwa. Nilipoenda, niliposema funguo ziwekwe, hazikuwekwa. Na hakuambia chochote, na Emma hapatikani hewani. Nakufundisha kitu kuhusu mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nikuulize jambo. Ningeweza kufungua mlango? Eh?
Hapana.
Sikuwa na nini? Sema mamlaka. Afunguo, sema mamlaka. Sikuwa na nini? Na mamlaka ya kufungua huo mlango. Hasa nikaenda kwa jirani. Ilikuwa ni pale kwetu tuko barabarani. Ile barabara kuu inatoka mjini. Kwa hivyo nikaenda kwenye maduka yaliyoko pale mbele yetu. Nikaingia kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Martin. Nikamwambia Mzee Martin, I say, funguo bwana, kuna mtu mmoja nilimwachia kanisani kaondoka nazo ameenda Kirumba na mimi sijui namna ya kufungua mlango, naomba unisaidie ile msumeno wa kukata kufuli. Nenda nikashughulikie kufuli langu nitoe, maana nitalala nje sasa. Na siwezi kwenda kulala kanisani kwa sababu na funguo zile zimeshikana zote. Zilikuwa za kanisani na za nyumbani. Hivyo hata kanisani siwezi kwenda kulala. Kwa hivyo nitakaa kwenye miti hapa, haiwezekani. Sasa nikamwambia nipe. Sasa wakati amenipa ule msumeno, nikatoka pale. Alikuwa ameenda kutafuta ndani. Nilipokuwa nimesimama pale nje ile duka, yule dada wa ile duka akanisalimia. Aliponisalimia akaniuliza, mtumishi, unasubiri nini hapo? Maana hajawahi kuona nimesimama pale. Unasubiri nini hapo? Nikamwambia yani I say huko nyumbani kuna mtu aliondoka na funguo zangu, kaenda nazo Kirumba, na mimi hapa sina jinsi ya kufungua mlango. Ndio natafuta mzee Martin anipe msumeno nikate mlango nini kufuli nifungue mlango. Akaniambia funguo ziko hapa kwangu. Haziko kule. Alimkosa, ndio maana akaleta hapa dukani, maana anajua mko karibu na mimi. Ha! Nikashusha pumzi nikamwambia basi umenisaidia, maana nilikuwa nimeshakata nini? Umenielewa? Nimeshakata kufuli. Basi nikachukua zile funguo, ndio nikawa na uwezo wa kufungua nini? Mlango. Tuna mamlaka tumepewa baada ya kuokoka.
Amen.
Nani amenielewa? Fanya hivi. Sema nimepewa mamlaka.
Nimepewa mamlaka.
Sema nimepewa mamlaka
Nimepewa mamlaka juu ya shetani, nguvu za giza na dhambi na mauti na kuzimu.
juu ya shetani, nguvu za giza, na dhambi, na mauti, na kuzimu. Haleluya. Sasa hivi vitu usipovijua pia kwamba umepewa nini?
Amen.
Mamlaka, itakusumbua sana. Kwa sababu unaweza kuwa umetubu kikamilifu, umeoshwa, umesafishwa, umesamehewa. Lakini nikwambie kitu ambacho hujawahi kujua kuhusu ufalme wa giza, na hiyo siri uijue. Huwa hapendi kuona tukiwa na amani. Amen. Huwa hapendi kuona tumepona magonjwa yote. Hapendi adui. Adui hapendi kuona kanisa la mahali hapa Sengerema linaendelea. Hapendi. Adui hapendi kuona binti anaishi maisha matakatifu bila uzinzi. Unanielewa? Hapendi kuona mtumishi wa Mungu wa kweli akisimama mpaka atafute chambo kinaitwa dhambi aingize. Kwa hivyo wakati unaweza kuwa umetubu, umetakaswa, umeshasamehewa na hakuna shida na Mungu wako, ila ufalme wa giza umekita mizizi. Unasema tunapambana kufa kupona, ufe wewe. Hapo sasa ndio inahitaji mamlaka ya Mungu aliye hai. Nani amenielewa? Nani amenielewa?
Amen.
Hamjanielewa vizuri eti? Nani amenielewa kwa ishara ya mkono kwamba nani amenielewa? Nirudie. Haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi mnaonaje ninavyohubiri hivi? Ni vizuri au ni vibaya? Shetani hapendi. Nataka nitumie mfano huu. Shetani hafanyi nini? Hapendi kuona ninahubiri hiki ninachokihubiri. Na anaweza kutafuta mbinu, na alishatafuta sana. Zote. Tuhakikishe Victor anatoka Tanzania kwa aibu na hakuna alichokifanya. Alishapepeta pande zote. Kwa hivyo kwa sababu ya ile mipepeto yake na namna anavyopigana, kuna wakati vitu vinaweza vikanikabili, sina hiari kuifanya. Umeelewa vizuri? Wala sifikiri hata kutenda mambo kama hayo. Lakini kwa sababu ni ufalme wa nini? Wa giza, unashinikiza, unapambana, lazima ufanye hiki, lazima utende hiki, lazima ufanye hiki, lazima ufanye hiki. Sasa katika kule kupambana unaweza kuwa unataka kukosea au unakosea, ukajitakasa ukawa safi.
Lakini sasa ufalme wa giza ukasema hatukuruhusu kuendelea. Nani amenielewa kufika hapo? Mmeshanielewa vizuri? Haleluya. Nitoe mfano mwingine kabla sijamalizia mfano. Na ukata kipande alafu nitaumalizia. Sawa sawa? Umeombewa, umewekewa mkono hivi. Baba, kwa jina la Yesu. Pengine una uvimbe, una chochote. Unapotolewa mkono hivi, huwa mara nyingi sio mkono wa mtu, ni mkono wa Yesu mwenyewe. Sababu Yesu anakaa ndani ya mtu na Yesu ni mtu kama unavyoona hivi. Kwa hivyo unapowekea mikono kupona, huwa nguvu za Mungu zinashuka ndani yako kwa ajili ya kukuponya. Na usipoamini, adui anaweza kuleta viashiria vya kitu hicho ulichoponywa kwacho. Nani amenielewa? Umeombewa pale mbavu zilikuwa zinauma, ukatoka hapo ukasikia mbavu zimepo. Ukifika nyumbani unasikia zinaanza kuchuna tena. Ina maana si kwamba hujapona, kama hujanielewa vizuri. Si kwamba hujapona, ila adui amekaa amerusha nini? Mishale. Sawa? Yaani sitaki apone jumla, nataka nimuonyeshe kwamba hakuna uponyaji kwa Yesu. Na wengi huwa hamjui mambo haya. Nataka nimrushie tena ajikunje kama si hivi ndio ajue kwamba hakuna uponyaji huko. Tena na ajue wachungaji hawana chochote, mpaka anakuhubiri mpaka wachungaji hawana chochote, makanisa hayana chochote, hakuna Mungu, hakuna uponyaji. Na unasikia kichwa kinaanza kuwanga, kinafanya tu kama nyuki. Unasikia mguu unauma tu upande huu, unasikia unageuka. Sasa unafikiria ni kweli, lakini hakuna kitu kinachoendelea pale. Wafalme wa giza wanaweza kucheza na mtu miaka yote ya maisha yake mpaka anazikwa akiwa na magonjwa, lakini alikuwa haumwi. Ay. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lugha rahisi ni kwamba ukishagundua umeshatubu, umesamehewa, umeamini umesamehewa, umetakaswa, umechukia, kila kitu umemaliza, hakuna kilichobaki. Kinachofuata, tumia mamlaka uliyopewa. Mwambie shetani tena kwa kunyoshea kidole live hivi, nimesha kujua wewe ni nani. Kazi zako nimezijua. Mambo yako yote nimeshajua. Hautoniweza. Imeandikwa, unamkabili hivyo hivyo. Imeandikwa, walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wa vinywa vyao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hivyo wewe nakutangazia, hautaweza tena kunikabili. Kwa jina la Yesu nimekushinda. Ukianza kumkabili alafu uendelee kumfunga kwenye ulimwengu wa roho, utashangaa ile hali haitaweza kurudia tena mpaka unaondoka duniani. Ni kwa sababu ulijua namna ya kutumia mamlaka ya Mungu maishani mwako. Sasa nisikilizeni wana toba na wengine, tunajua kuomboleza na kulia vyote, sawa? Kuna wakati tunasahau maombi ya kutumia mamlaka. Hapa sio kuomboleza na kulia tena. Bwana bado hujanifungua, acha mambo ya ajabu. Acha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hujatoa hii roho. Alishaiondoa. Kilichobaki ni ung'ang'anizi wa nani? Wa shetani. Mkabili kwa kumkamata kwenye ulimwengu wa roho. Ngapi mmenielewa kufika? Haleluya. Ngapi mmenielewa kufika? Ni kwamba lazima umkabili, naenda kumaliza. Lazima umkabili adui wakati mwingine kwa mamlaka uliofanya nini? Uliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikumalizie tu hapo point nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la Mungu kutumia watumishi wengine kusaidia nitalifundisha sana kesho, sawa? Nitalipanua zaidi kesho ili upate kujua kwamba kuna matatizo mengine ukishayaombea na kuomba rehema ukafanya kila kitu hayaendi vizuri, usijifie, wanasema Kiswahili. Usifanye nini? Usijifie. Tafuta mahali pengine ufie huko kwa watumishi wengine. Wampigie simu, waulize, baba, naona kuna kitu kimenishinda, nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inakupa neema kwa sababu kuna mambo yanayohusu Mungu haujayajua wewe. Na kuna watu wamepewa hazina hiyo. Na ndio maana ninasema kwamba hatujakamilika sisi kwa sisi tu, sisi hatujakamilika, tunafaidiana. Huduma zote ni kufanya nini? Kufaidiana. Sasa ukijifanya wewe hakuna wa kusaidia wala kuelekeza wala kufanya nini, umeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niangalie nikwambie kitu kingine cha mwisho katika hilo. Kuna kitu kinaitwa uvumilivu na ustahimilivu. Hiyo ni pointi ya mwisho katika hilo. Unapoombea mambo haya ya mshtaki, unapambana na roho fulani na uchafu fulani na vitu fulani maishani mwako, usimharakishe Mungu kukufungua. Tunaelewana?
Usifanye nini? Si mnajua kuharakisha? Nimesema fungua. Mimi ni Mungu. Nasema unisamee. Umesemaje? Na nasema uniachie. Sasa Mungu atakuuliza, wewe ndio unajifungua au ni mimi? Inabidi pia baada ya kuomba maombi yote, ukiona kuna kitu kinachelewa, mbinu ni hii: dumu patakatifu ukiomba na kufunga bila kukoma. Amesema ombeni bila kukoma. Huku ukifanya nini? Ukisubiri. Ukisubiri. Point hiyo ni ya msingi sana. Kuna wakati Mungu anaweza kuruhusu jambo likadumu kwa muda, kwa sababu anataka upande viwango vya kuomba. Umenielewa? Upande viwango vya nini? Wanaweza kutumia tu roho fulani ipambane na wewe, ili aone kama unaweza ukaomba masaa 5 wewe. Maana ukipewa nusu saa unasinzia. Hivyo anaamua kitu kije kwako kikushughulikie. Ukianza kuomba mpaka watoto wanasahau wanalala. Alafu anasema Mama Jennifer sasa amepanda. Nataka nimwachie kwanzia. Hii inatakiwa ujue kwamba anaweza kuruhusu vitu vingine. Ndio maana hata magonjwa Mungu yaruhusu watu wawe nayo ili waokoke wengine wao. Kwa sababu wengine wasipoumwa hawawezi kuokoka. Inabidi yakae kwao, wamtafute Mungu mpaka wampate. Wakimpata wanaokoka. Kwa hivyo kuna uvumilivu pia na ustahimilivu unatakiwa uwepo unapoombea mambo haya. Kama umeanza kuombea kitu fulani hakijasuluhishwa, hakijaondoka, usianze kukasirika, usizile, usiache maombi, usiache kuja kanisani, kwa sababu kuna watu pia ukata tamaa, si ndio? Siendi kanisani kwa sababu sioni mambo yakibadilika. Kwani wewe ni Mungu? Tulia, nyenyekea, alafu vumilia na kustahimili. Utakaa hivyo kwa muda fulani. Siku Mungu akiruhusu neema yake ije maishani mwako, utafurahi sana. Kwa hivyo subiri pia, vumilia. Usianze kuona kwamba Mungu amechelewa kunijibu jambo hili, hili jambo nimeliombea siku nyingi halitoki. Unatakiwa kuwa mvumilivu na mstahimilivu pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana halipo jaribu jipya kwa wanadamu, si ndio? Yalishatokea wakina Elia na wengine. Hata leo ukikimbia tabaruka, Elia naye alikimbia. Unaweza sifiwe. Kwa hivyo haujawa wa kwanza kukimbia. Kuna watu walio kukimbia kule safari wa kazi. Niue. Kwanza wao walisema niue, sio niende kuhubiri kwingine. Niue tu mimi niondoke zangu, nimemaliza kazi. Kwa hivyo wewe sio mshamba sana. Ila unatakiwa uvumilie. Ukae, utulie. Sasa Jessica, mahali umefika hapa tena ukimbie na wewe. Nitakuuliza na wewe unakimbia kwenda wapi? Mahali ulipofikia hapa simama imara, kazi iendelee. Sawa sawa. Kwa hivyo unatakiwa uvumilie, usubiri, alafu uwe mstahimilivu. Katika hali ya kusubiri na kustahimili ndipo ukamilifu hutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sijasema uvumilie ukifanya uzinzi, hujanielewa. Sijasema uvumilie ukiiba. Sijasema uvumilie huku ukidanganya watu. Uvumilie ukiwa mahali patakatifu. Bwana nakusubiri hapa mpaka utakapotenda. Na hakuna kitu kizuri kama kusubiri. Japo nikikutuma Nyegezi stendi leo nikakwambia umsubiri mtu usiyemjua na namba ya simu huna, unaweza usisubiri. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Eti mama yetu nikutume Nyegezi stendi bila namba ya simu ya mtu nayempokea, bila taarifa anatoka wapi, alafu nikwambie subiri utamwona mrefu mweusi. Inawezekana kweli? Sasa hii ndio kesi ngumu kwa watakatifu. Hakuna kitu kinasumbua watakatifu kama kusubiri na kuvumilia. Watu wengi kesi hiyo ni ngumu kwao. Hata ndoa majua zinavunjika mara kwa mara. Unarudi kwenu unakaa kidogo tena unasema naenda kwa mume wangu, tena unakaa. Nimekuja nimekaa hapa kidogo nione kama umebadilika. Tena mnarudi kwenu tena unakaa. Si mnajua hii michezo ya kwenda kurudi kwenda. Wangapi mmeshafanya hiyo kwa jina la Yesu na waona? Kwenda kurudi, kwenda kurudi, kwenda kurudi, kwenda, miaka inaenda, kwenda unakuja unapewa mimba ya pili, kwenda unarudi unapewa ya tatu, kwenda unarudi unapewa ya nne, kwenda watoto saba. Yaani sasa ile inasababisha, na mngekaa pamoja ukavumilia mngeenda mbali. Ile shida ya kukimbia na kurudi inatesa dunia hii, kwa sababu katika kuvumilia Biblia imesema na ustahimilivu na kuvumilia huwa inafanya mtu kuwa mkamilifu.
Amen.
Yaani ukitaka kukamilika na ndio maana hakuna mtihani mgumu kama kusubiri. Hata mimi ukiniambia nikae barabarani nisubiri mtu sijui anakuja saa ngapi, nitakuambia hamna, tafuta mtu mwingine. Maana hamjasema amen. Eti mama, uniambie niende kusubiri mtu Sengerema, sijui anatoka saa ngapi alikotoka, alafu niambie tena uniambie sijui saa ya kuja. Wewe kaa tu, ukimwona ameshuka kwenye gari anafanana na kitambaa cheupe. Mimi nitakwambia hiyo kazi mimi siiwezi. Najua. Nitakwambia nipe juice, nipe chai, nipe chakula cha mchana na cha jioni. Nimsubiri kwa sababu ndio kazi ya kusubiri. Kuna watu hawajui kusubiri na kuvumilia. Na Ndio maana utaomba kidogo, ukiona hayaendi unatafuta mganga. Umeelewa? Ukiona uchumi hauendi unatafuta nani? Mganga akutafutie kwenye ramani eti hii hela wewe inaenda wapi? Hii hela huwa inaenda wapi? Mbona sina hela kwenye maisha yangu? Anakutafutia kwenye screen. Ni kwa sababu tu hauna uvumilivu. Kwa hivyo hata unapoombea jambo la mshtaki wako, sawa sawa, na kutafuta utatuzi, yawezekana Mungu anaweza kuruhusu roho fulani ipambane na wewe ili upande viwango vya maombi. Hii ndio siri usiyojua. Anaweza kuruhusu roho fulani ipambane na wewe ili ujifunze kufunga na kuomba. Maana kila siku wewe ni mandazi asubuhi, mchana ni ugali, jioni ni udaga. Kwa hiyo akiona unakula sana, anasababisha hilo tatizo lisitoke ili ujifunze kufunga. Wangapi mnaelewa hii? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnapenda Mungu awafundishe kufunga na kuomba? Kwa staili hiyo asababishe vitu fulani vikae visiondoke ili mpate kupona. Kwa sababu kuna watu wanajaribu kwenda kwa kuto kuvumilia. Uharaka mwingi unaharibu maisha ya imani. Na hata hivyo nimeona vijana wengine tu, hata wengine walianza kunitukana. Sawa? Sisi tumekuwa kwenye huduma, tumeona mambo hayaendi, tumekimbia, twende sisi tufanye huduma gani, ndio twende speed. Nawaambia ninyi muache mchezo. Kama ninyi mmeondoka mkaona huduma haikufaa, msiongee vile mnavyoongea, ongea, nendeni tu kimya. Kwa sababu hamwezi kusema kwamba tulikuwa kwenye huduma hatukuwa na chochote. Hamkuwa na chochote, kwani mimi ni nini? Na hapa ninahubiri nini? Ni lazima tuwe makini katika safari hii. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia. Subiri. Watu hutoka kanisani kwa sababu ameombewa hajapo. Tunaelewana kweli? Eti kwa sababu sijafanya nini? Sasa niulize sasa, sisi ni Mungu? Sisi ni Mungu? Sisi sio Mungu. Tunakuombea kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo kama tunaombea kwa niaba, usilaumu sisi na usiondoke kanisani. Kaa kwa Mungu, tulia, uvumilie, subiri. Kuna wakati utaanza kuona matunda yake. Na watu wenye subira huwa wanakula matunda mazuri. Watu wa kuvumilia wanakula matunda mazuri. Na imani pia ukisubiri utakula matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwana maombi miaka, sikiliza nikufundishe kitu. Ukiwa mwana maombi tangu mwaka, niseme miaka 17 kwenye ujana wako. Nimekutana na watu wa kwenye mitandao na waangalia sana. Alianza kuomba akiwa miaka 17. Uwe makini sana. Usipoacha kufunga na kuomba na kutafuta uso wa Mungu, ukivuka miaka 40 kuendelea, Mungu anaanza kutumia nguvu uliyoomba, wala usio unaomba wakati huo. Anaanza kutumia kwa viwango ambavyo sio vya kawaida, kutokana na kwamba umeshajenga misuli ya imani. Anasema Ambwene Mwasongwe, sawa? Umejenga misuli ya imani. Kwa hivyo kuna vitu fulani utakao vifanye, lakini haitahitaji maombi yako muda huo. Inahitaji tu neema iliyotoka nawe kutoka kule inaanza kufanya kazi maishani mwako. Alafu Mungu hufanya agano na watu wa namna hiyo. Kwa sababu umetoka mbali naye, anafunga agano na mtu wa aina hiyo. Nani amenielewa? Haleluya. Na Enoki akatembea na Mungu miaka mingapi? Miaka 360 na ngapi? 65. Na Bwana akamtoa naye hakuwapo. Kwa nini? Kuna wakati Enoki alifika akakaribia kuwa malaika. Ndio maana yake. Kwa sababu mtu anayetoka ulimwenguni maana yake ameisha muda wake na hawezi kukaa katika nini? Ulimwengu. Na upande wa Mungu tunasema hivi, mtu akifikia ukamilifu wa kuelekea malaika hataishi duniani. Ndio maana huwa wanawaita, wanawaambia watu, jamani, mimi naomba niwaachie huduma, nitaondoka. Kwa sababu kuna muda umefika huwezi kuishi duniani tena. Sasa huo mfumo ndio Mungu anaenda nao. Ukienda sana katika maombi kwa muda mrefu, ukavumilia mambo mengi kwa muda mrefu, kuna wakati mamlaka yanaanza kufanya kazi, haihitaji maombi yako tena. Hauwezi kufunga ili kitu fulani kifanyike. Unatembea tu, viwete wanapona, viziwi wanasikia, bubu wana hivyo hivyo. Ni kwa sababu kuna kiwango umefika, Mungu amefunga agano na maisha yako. Jesus. Haleluya.
Amen.
Namalizia, niseme kitu kimoja. Nimesema uvumilivu, si ndio? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia unapoomba kumkabili mshtaki, mwambie Mungu akupe nguvu kumzidi. Hiyo uandike pia. Akupe nguvu kufanya nini? Kumzidi mshtaki. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuja na nguvu nyingi, zikiwa zako ndogo anakunyonga. Kwa hivyo mwambie Mungu, nipe nguvu nyingi kumzidi, ili baada ya utakaso, baada ya kuchukia, baada ya kuvumilia, unaona anapambana na wewe, basi mwambie Mungu, nipe nguvu kumzidi huyu adui. Na inawezekana. Amesema iweni hodari katika Bwana, sawa, katika uwezo wa nguvu zake. Kwa hivyo inawezekana Mungu akakupa nguvu wewe kumzidi shetani anayesumbua na kukufanya uishi katika uzinzi, uasherati, uongo, ufisadi na mambo kama ya namna ile. Ya mwisho, unapoandika ya mwisho katika eneo hilo. Haleluya. Kesho nitazungumzia namna ya Mungu kutumia watumishi wengine kukusaidia katika eneo la kuondoa mshtaki. Sawa sawa? Anatumia watumishi wengine wewe kukusaidia wewe kwamba Sasa kuna kitu umekiombea, kuna kitu umekisimamia, umevumilia, umefika mwisho, mambo hayaendi. Sasa nitazungumzia kesho namna anavyotumia watumishi wengine kutoka katika hali ile. Ya mwisho hapo andika, muombe Mungu akupe neema yake. Paulo mtume akasema kwamba neema ya Mungu ifanye nini? Yanitosha. Neema ya Mungu ifanye nini? Ndio maana maombi ya mwisho katika mambo, tukishinda kila kitu, tukishinda kila kitu, na Mungu tupe neema kuendelea. Bwana asifiwe. Kuna wakati mimi nilikuwa napita mapito hapa Tanzania, mimi nimepita mambo mengi sana. Kiwango cha kama moyo wangu huwa sipendi kufarijiwa. Unanielewa kweli? Mimi huwa sipendi kufarijiwa katika maisha yangu. Napenda niambie nipambane. Kwa sababu kuna mambo mengi nimepita Tanzania ambayo sihitaji sana kuambiwa faraja, faraja, faraja. Huwa nafanya kazi kama dume aliyejeruhiwa. Napigana tu kuhakikisha kitu kinaenda. Kwa sababu kuna wakati nilifika mahali nikapambana sana kiwango cha kwamba sifikiri sana ukianza kuniambia Mungu wangu we wajua sababu kwa nini niyapitie haya, kiatu changu ona kimeisha na suruali yangu ona imekatika. Mimi sipendi hizo nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaniimbia nyimbo za nani? Wewe mjinga, unaniimbia vitu na nilifuta kwenye simu, sipendi hizi nyimbo za upumbavu. Eti faraja faraja nyingi sipendi maishani mwangu. Napenda pambana. Ni msifu Mungu au niambie pambana. Vitu vingapi? Aidha ni msifu au niambie pambana au nimshukuru. Imeishia hapo. Eti Mungu wangu wewe wajua sababu. Sitaki hivyo vitu kwenye maisha yangu, kwa sababu niligundua kuna mahali nimepita mpaka nafika mahali kicha mwisho nikifika nasema nipe neema niendelee na safari yangu. Basi huwezi kuniambia unanifariji wakati ninaona hapa faraja itaniua. Unaweza ukafarijiwa ukaacha njia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna wakati unamwambia Mungu nipe nini? Neema. Mzigo ambao umekushinda kutoa na kuupeleka mahali, unahitaji neema ya nani? Ya Mungu. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Unahitaji neema ya nani? Neema ya nani? Ukisikia unakata tamaa kwa habari ya kuomba na kumtumikia Mungu na kuja kanisani, piga tu magoti mwambie nahitaji neema yako kuendelea na safari. Ukishamaliza haya maombi, kesho utasikia kuna amani, utarudi kanisa. Tunaelewana kweli? Hata huduma unahitaji neema. Kuna wakati mapito ni makali mpaka unahisi kila mtu amekukataa. Kila mtu amekukataa, huhitaji hata kumuona mtu. Na kuna mtu mmoja nilimpigia simu akaniambia hata mimi sitaki kumuona hata mtu yeyote. Nataka nikae tu mwezi mmoja porini nisimuone mtu. Nikamwambia kwa nini? Watu wameshanikataa na kila kitu hakiendi. Sasa mimi nataka nikae porini, nikae tu huko, alafu nisimsalimie mtu. Na kumbe anapanga kujiua. Alikuwa na ni mtumishi, alikuwa anapanga kujiua. Amekuja kuniambia baada ya kumsaidia akapona. Akaniambia mimi nilikuwa nimepanga kujiua. Nikauliza kwani kuna dhambi gani kujiua? Sinajiua mwenyewe. Hakuna dhambi. Akapanga kwenda kujiua. Biblia ameiacha akataka kujiua. Kwa hivyo ukiona mambo yamefika mwisho, yameshindikana, neema ya nani? Kwa hivyo kuna mambo hatuwezi mpaka neema ya Mungu imeingilia kati. Amen. Tumeelewana kweli? Ukiona huduma inayumba siku nyingi, ingia kuomba maombi ya nini? Ya neema. Bwana, naomba neema yako. Nifufue tena. Unajua maombi ni mazuri sana. Niinue tena Bwana, niweke tena imara. Fanya kazi yako imarike tena. Katikati ya miaka fufua kazi yako. Haya ni maombi ya neema. Bwana niuvushe tena. Nasikia nguvu zangu. Umwambie tu Mungu, naona maombi mepesi mno. Naona nimefika mwisho, siwezi kuendelea. Bwana nishike mkono. Inaitwa maombi ya neema haya. Hayo maombi nisikilizeni, Bwana Yesu asifiwe. Si mnapita pale Kigongo Ferry mnaona kuna mashine zinajenga daraja, si ndio? Kuna mavitu huwezi kuinua kwa mikono ukapeleka pale kujengea. Kuna mashine zinabeba, sawa? Ili kusaidia kuinua vile vitu kuviweka pale juu. Huwezi kuinua kwa mikono wala ukiata wanaume watano ukawafungisha ukasema wapeleke, hawezi kupeleka ule mzigo. Zinaitwa cranes. Sasa yale makreni yale yanatumika kubeba mizigo ambayo haiwezi kubebeka. Hata reli, mnasikia reli kubwa kubwa za kujenga hizi. Kuna vyuma.